Serikali ya kaunti ya Migori imeanzisha mpango wa kuwasilisha maji ndani ya eneo la mita 500 kutoka kila boma katika maeneo ya vijijini katika kaunti hiyo ili kukabiliana na uhaba wa maji. Mpango huo ambao tayari unatekelezwa katika maeneo kama vile kaunti ndogo ya Nyatike unatarajiwa kurahisisha kuwepo kwa rasilimali hiyo muhimu katika maeneo ya vijijini ili kukomesha desturi ya wanawake kutembea mwendo mrefu kutafuta maji kutoka kwa vyanzo vya maji. Ukaguzi uliofanyika ama uliofanywa na runinga ya Citizen katika eneo la Olasi katika kaunti ndogo ya Nyatike umebaini kuwa familia nyingi bado zina changamoto za kupata maji safi kwa matumizi ya nyumbani na mifugo.
Chota maji, tunachota maji mbali. Siku hizo Chila ametuletea kazi nzuri, tunachota maji karibu.
Only what we need is some improvement. We add up diversions. At now, we have created a lot of diversions since the water was renovated 2022 late November. And now we are very much pleased to have this water being used, and now we are getting a very easy work when getting water near by the door of some of the users of water around.
In the urban areas, the water access to water is still at 38%, and we want to achieve 100%. Every household in the urban areas in Migori County must get access to clean and drinking water, or we call it potable water. By the year 2027, before we go to elections, that is what we shall achieve. In the rural areas, we are talking about a distance of 500 meters.